Haleluya. Yaani nimekupenda bure tu wewe. Hao jamaa angekuwa ananiruhusu kutumia salamu ya babu, ningekusalimia kwa salamu ya babu. Ngoja niombe ridhaa yao. Yo. Mungu akupe siku nyingi za kuishi.
Bwana Yesu asifiwe. Embu kila mtu ampigie makofi makubwa Mungu kwa ajili ya watumwa wake aliokuja. Embu kila mmoja aione saa hii ni ya muhimu kwa ajili yako, kwa kukuletea hao watu maalum kwa somo maalum. Embu piga makofi maalum. Ihano pamoja na huyu ndugu aliyeconnect jana kwamba hata kuacha pahali popote, lakini kwa sababu nampenda Mungu anaweza kaenda wewe na wewe ukaenda kushoto na yeye akaenda kulia, maana mnampenda Mungu. Mungu amesema hivi, ninyi nyote mliokuja hapa, ujumbe wa dakika chache, nisiharibu point za mtu. Amewahesabu kila mmoja kwa thamani yake. Ameujua huu muda wa mabadiliko ni wa muhimu kwa ajili yako. Swali ambalo Mungu ameniambia niseme ni hili: uamsho ulioambiwa uwe wa siku tatu, kama ni kwa tabia ya daktari unaandika 3-7, ina maana ni 3 kwa wiki. Mmepata semina siku 2 au 3 ya uamsho. Wewe binafsi umepanga uamsho wako wa muda upi? Uamsho wako ni wa kipindi kimoja ulichonena ikaishia? Ni uamsho wa wiki moja au mwezi mmoja? Mungu anachotaka kuanzia leo, umepandiwa kwenye keti sahihi, uamsho wa kizazi kizima mbele yako. Wakati unasikiliza maelekezo ya walimu walioletwa na Mungu, mimi ninaamini wameletwa kwa kipindi sahihi. Nimeugua nalo kutoka mwaka 2005 mpaka leo natekelezwa. Naona Mungu anakutendea muujiza wewe. Wasikilize, lakini maamuzi yako yawe, mimi uamsho wangu utakuwa wa kizazi kizima. Pili, si wewe utakayetengeneza uamsho ndani yako. Roho Mtakatifu atatengeneza uamsho, na walimu walioletwa ni viungo sahihi kwa yale ambayo Mungu atakutendea. Mshukuruni Mungu, inueni mikono kwa ajili ya hao watu ambao wameletwa maalum sana. Nimalize na kusema mnayoyasema Ihano pamoja na mgeni mwenzako. Miezi michache iliyopita tulikuwa na wachungaji wote hapa. Tulisema tunataka kurudi kule tulikuwa. Na ninyi leo mmekuja kuwa mashahidi wa kutangaza hewani hadharani kwa wale hawakufika. Mwaka huu ni wa kuhama kutoka tulikokwama, mwaka wa kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Wow.